Ndugu zanguni, ni ibada ngapi tunazifanya? Ni matendo mangapi tunayafanya? Je, kweli tunafanya na nia zetu ni kwa ajili ya kupata radhi za Allah? Je, matendo tunayofanya kweli tunataka Mwenyezi Mungu ndio akutulipa? Au kwamba tunafanya matendo yetu kwamba ili tuache historia kwenye ulimwengu, kwenye dunia, tuweze kutajwa kwamba fulani bwana alikuwa mashallah. Huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma khairati mbalimbali sana, mwezi ambao ukifanya jema moja katika mwezi huu katika jambo la sunna, malipo unayolipwa ni sawa na mwezi wa kawaida jambo la faradhi ukilitenda katika mwezi huu wa Ramadhani, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Sasa ndugu zanguni, inawezekana kuna watu tunapenda kheri ama wanapenda kheri, tukaalikana katika iftar, tukasaidiana katika mambo kadha wa kadha, lakini kila unachokifanya jitahidi kwamba kitu hicho kiwe ni ibtighaan mardhatillah, iwe ni kwa ajili ya Allah. Naweza tukaalikana majumbani mwetu kwamba leo nataka niwaalike watu waje kula kwangu, ila nataka wakitoka leo hapa wapate cha kwenda kuelezea kwamba hawaje kukutana na vitu vitakavyoliwa hapa ndani leo. Kama lengo lako lilikuwa ni hilo kwamba uonyeshe watu chakula, basi utatajwa umewalisha watu chakula vizuri, ndugu yangu Muislamu. Ila kama lengo lako ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba man fatara saiman kana maghfiratan lidhunubi, kama lengo ni hilo, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga inakuwa ni msamaha wa madhambi yake. Kama lengo ni hilo, Allah tunamuomba tusamehe na azitakase nafsi zetu. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, matendo tunayoyafanya, hebu tufanye matendo kwa ikhlas, hata isaumu ya mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithi al-Qudusi, kullu amal bin adam lahu, matendo yote ya mwanadamu anayoyafanya, yote anayoyafanya ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, ni ya kwake mwenyewe. Allah akachukua asema isipokuwa saumu, kwa sababu saumu nini? Fa innahu li wa ana ajzi bi, saumu ni ya kwangu na mimi ndiyo nitakayelipa ama ninailipa malipo ya saumu. Hapa tulipo hatujuani nani ambaye kafunga na ambaye hakufunga. Kwa muktadha tutasema sote tumefunga humu ndani, lakini Allah ndio anayejua nani kafunga. Toka asubuhi kuna kitu gani umekifanya cha kuilinda saumu yako? Toka asubuhi kuna nini umefanya cha kuibatilisha saumu yako? Toka asubuhi kuna nini umefanya kitu cha kupunguza amali au cha kupunguza faida katika saumu yako? Unajua wewe, yawezekana pia kaona shekhe anazungumza kafunga, ustadhi anaongea kafunga, huwezi jua. Unaingia bafuni umeshikwa na kiu, umefanyaje, umekunywa, mimi hakuna anayejua, nina kanzu na kofia, mimi ni shekhe, basi na kama nimefunga alhamdulillah. Allah ndio maana akasema aswaumu li wa ana ajzi bi. Leo tunaswali pamoja hapa, tunaonana, tutasaidiana sadaka, tutapeana zaka sadaka, tunaonana, tutakwenda hija, tunaonana, tutafanya miamalati mbalimbali, lakini saumu ni siri baina al-abdi wa rabbi, kati ya mja na Mola wake, hii ni siri. Sasa ndugu yangu, hebu ifanye nia yako au fanya matendo yako kwa ajili ya Allah. Usiwasaidie watu, usiwafanyie watu kheri mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani kwa kutaka kutajwa, kwa kutaka uonekane kwamba wewe ni jawad, kwamba ni mtoaji au ni mwenye kusaidia sana au ni mwenye kujali sana, lakini lengo lako ni kwamba nini? Nataka nionekane mimi, watu wanijue ni nani. Umealika watu, narudia hiyo pointi, alafu labda hukusikia chochote baada ya siku ya pili ya tatu, labda ukakutana na watu ambao ushawalika nyumbani kwako, alafu hawa mbona hawasemi chochote vile vyakula nilivyoweka sasa. Bwana vipi, unaionaje ile iftari ya siku ile bwana? Yaani mtu anataka kwamba bwana ilikuwa si mchezo, sijawahi vile vitu. Kwa hiyo ikiwa hali ni hii, ndugu yangu, hakuna malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah azitakase nafsi zetu. Kwa nini udhihirishe na uonyeshe matendo yako kwa mtu ambaye hakusaidii chochote? Yakulu Bashir bin Harith anasema, la ta'mal litudhkara, usitende matendo ili utajwe. Aktumul hasana, yafiche mema yako unayatenda kwa ajili ya Allah, kama taktumu sayyi'a, kama unavyoyaficha maovu yako. Kwa wale wanaopenda kuonyesha ibada zao na mambo yao, ujumbe huu, kama wewe ni muonyeshaji sana wa matendo yako, basi usionyeshe mema tu.
Hata yale unayofanya mabaya ambayo watu hawakuoni yadhihirishe. Kwa hiyo kama unataka kufanya jambo kwa ajili ya Allah, kama unavyoogopa mabaya yako yasijulikane, kadhalika kuna mema inabidi uyafanye pia hata yasijulikane. Kwa mfano ndugu zangu, swala ya mchana ya sunna haiwezi kuwa swala ya sunna na ya usiku. Malipo yake ni tofauti. Labda ukaswali baadia ama kablia ya dhuhuri, ama kablia baadia ya magharibi, ama za isha, ama za alfajiri, lakini ukaamka usiku ukaacha usingizi ukaswali sunna raka mbili tu. Hii haiwezi kulingana ile swala ya mchana ulioswali. Sasa utamkuta mtu kwamba labda Allah kamwafikisha kuiswali salatu al-laila maqiyamu al-lail baada ya kulala na akaamka saa 7, saa 8, saa 9. Sasa yuko peke yake. Lakini vipi watu watajua kwamba mimi nimeswali usiku? Watu watajuaje kwamba ni lazima watu wajue? Tuna vijio vyetu mbalimbali, tuna maskani zetu, huwa tunakaza maongezi sana. Mtu anaweza makusudi tu akawa anasinzia kidogo hivi ili aguse, bwana, mbona unasinzia? Nimeswali sana usiku bwana. Ibada zako zote hizi zimekwisha ndugu yangu, hakuna malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya matendo kwa ajili ya Allah, subiri Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe. Ndugu zanguni, mwezi huu wa Ramadhani, hatujui kama tutafika Ramadhani inayokuja mwakani. Hakuna mwenye guarantee kati yetu. Hivyo takasa matendo yako, safisha matendo yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye mlipaji. Kila jambo unalolifanya, kusaidia, kufanya nini, kujenga visima, kujenga misikiti, kwa chochote kile cha kheri, fanya mambo haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu utajwe. Kama kutajwa unaweza ukatajwa, halafu mbele ya Allah hakuna chochote. Lakini fanya matendo kwa ajili ya Allah, halafu sasa tumwangalie Allah nini anasema. A'udhu billahi minash shaitani rajim, qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwisho, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada. Tenda matendo yako unayotenda yaliyokuwa mema. Kama watu kukusifu, acha wakusifu, lakini Mungu anasema qul i'malu, waambie fanyeni kazi, tendeni matendo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayashuhudia, anayaona matendo hayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika, na waumini wapo wanaona, wakisema waache waseme, lakini si kwamba ninafanya jambo hili ili kwamba watu wanijue mimi ni nani. Ukiwa nia yako ni hivyo, ndugu yangu, matendo yako yote ni habaa manthura. Tunamwomba Allah tusamee makosa yetu.